Mashabiki wa Simba wameendelea kutamba baada ya kupata ushindi mnono wa magoli 4. Sasa tayari wameshajikusanyia alama zao 25 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Bado Yanga wana mechi nyingine, lakini huyu ni Kay Mziwanda ambaye ametamba kwelikweli. Tumsikilize namna ambavyo ametamba baada ya mechi hiyo. Na hii ni YPDSI International TV, ripoti kutoka Dar es Salaam.
Kipimo chao wale jamaa. Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa. Si umeona uwanja? Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi. Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogana, wapigane, wauane.
Ndugu wangu nauli kwanza.
Kaka, bwana.
Nauli.
Mwekundu bwana.
Maneno yataruka.
Mambo ya Simba.
Ni yako, ni yako, endelea.
10,000.
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000 kaka.
Tushapata Magomeni.
Paka Tumepata.
Safari yetu.
Baby Mary yuko wapi?
Yule pale.
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana. Na ndio timu pekee ambayo imepigwa faini nyingi kwa ajili ya uchawi. Wamehama kwenye uchawi 10,000 yangu. Wamehama kwenye uchawi, wameingia kwenye sindano. Wanajipiga mabomba kama zile sindano si sindano. Kapigwa bina. Mwambia.
Sasa kwa wametaja kwamba ni
tumeshinda leo bila sindano. Ndo madhara ya kusajili wa staff. Mnalazimisha watu, umri umeenda, age go, unamlazimisha mtu acheze kama Chasambi. Kuna mtu huko sasa hivi anafuga rasta, anajiita Dibra Fernando Mavambo huko. Sasa hivi anasuka kama Dibra Fernando Mavambo. Kaka, hii Simba Sports unaoiona tumekubaliana tunajenga timu. Mpaka hapo unapopaona tupo kwenye kujenga timu yetu. Yaani bado hatuja, na hao vijana unaowaona ni under 20. Mzee pale ni Mzamiru Yassin peke yake. Kwa sababu kila kijiji lazima kiwe na mzee. Mzee ni Mzamiru Yassin peke yake. Huyo ndo mzee wetu ana miaka yake 25. Lakini kuanzia wale wote pale ni under 20. Hawalali uwanjani, watu wanautaka. Anayetoka ni ubaya, anayeingia ni ubwela. Kazi wanayo. Kocha kijana anapiga suti muda wote, hapigani na waamuzi. Kocha wetu.
Kwa hiyo kama mpo kwenye kujenga timu msimu huu kwenye mbio za ubingwa vipi?
Unaulizia ubingwa sasa hivi? Sisi hatuna pressure, kila mtu ashinde mechi zake kaka. Shinda zako na mimi nishinde zangu. Kila mtu ashinde mechi zake. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kwenye mechi yetu hiyo itakao kuja hiyo, waambieni wajidunge sana sindano. Zisiwe za hizi za kawaida, ziwe za ng'ombe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunaelekea kwenye mapambano. Sisi tunaenda, sisi kaka tunatengeneza Simba yetu. Bado hatujaanza kuonyesha ubaya ubwela. Siku ukianza kuonekana hii nchi watu watakimbiana. Watu wataenda kusema kwa mama. Watu wataanza kusema Simba yote ni TFF. Sijui unanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sisi ndio timu pekee. Sisi ndio mashabiki wa timu pekee. Timu yetu ikizingua tunalia na viongozi wetu, na TFF na bodi ya ligi wanajua kwamba Simba wakizingua wanalia na viongozi wao. Si umenielewa vizuri? Kayoko mbona simuoni?